Tuna eneo ambalo lilikuwa shushio la ng'ombe zamani. Baada ya kutoa shushio lao na kupeleka sehemu ya mnadani, basi tukawa tumeona ni eneo ambalo liko wazi, na sisi serikali tukaona tubuni mradi kama ni mradi wa kutengeneza vibanda vya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko wazi. Matarajio yetu ni kupata maendeleo pia ya kijiji, kukusanya ushuru.
Tunashukuru sana kwa serikali yetu ya sasa hivi imetutambua na sisi kina mama tumepata maeneo ya kufanya biashara kama vile mama ntilie, mboga mboga. Kwa kweli tunashukuru sana kwa serikali yetu ya kijiji. Tunawashukuru sana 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 kwa kutupatia maeneo haya. Maana tulikuwa tunapata tabu, tunabeba mboga kichwani nini, lakini tumetengewa ile soko kwa sasa hivi tutakuja kufanya biashara zetu hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha na wenzetu ambao bado hawajapata maeneo waje wapate. Asante.
Hidi kwa kweli mimi nashukuru tu kwa kutupatia uwanja ili na sisi tufanyie kazi.
Tumeshukuru sana kwa serikali kwa kutugawia hii sehemu ili tufanyie biashara ndogo ndogo. Naona kama vile vibanda mboga mboga, nani hii nyanya, vile vile vibanda vidogo vidogo, maduka maduka hivi. Kwa hiyo naishukuru sana serikali hii.